Hizi ni info za kientertainment. Mimi naitwa Said, unaweza kuniita Diswaga, na leo niko na story inayomhusu rapper Lil Nas kutokea Marekani. Kama ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, bila shaka utakuwa umekutana na picha ambazo zimekuwa zikisambaa kinoma zikimuonyesha Montero Lamar Hill maarufu kama Lil Nas akiwa amepiga picha alafu akionyesha kama ana tumbo hivi la ujauzito. So ni miongoni kati ya picha ambazo zilikwenda viral kinoma. So acha tuje kwa rapper Lil Nas in case kama ulikuwa ufahamu. Ameanza kuactive kwenye game kwenye mwaka 2018 na miongoni kati ya single ambao Lil Nas iliyomtoa na kumfanya awe maarufu kinoma duniani ilikuwa ni single Old Town Road. Ilikuwa ni miongoni kati ya single kubwa kinoma kutoka kwa rapper Lil Nas. Na huyu jamaa anatokea maeneo ya Georgia kule Marekani, amezaliwa April 9, 1999, kwa maana ya kwamba sasa hivi kama atakuwa na umri wa miaka 22. Mashabiki wamekuwa wanajiuliza kuhusiana na ujauzito wa huyu Lil Nas. Je, ni kweli ama sio kweli? Kuna wengine ambao waliona direct kutoka kwenye akaunti ya Instagram alisema kwamba anakuja na album yake, lakini kuna wengine ambao hawajakutana na hiyo posti, kwa maana kwamba walikutana tu na picha kwamba mtoto wa kiume ana ujauzito. Ukweli ni kwamba bana, rapper Lil Nas sio mjamzito, lakini ambacho kimetokea alikuwa anataka tu kupata attention kwa ajili ya kutoa album yake ambayo inatarajiwa kutoka Septemba 17, kwa maana kwamba kwenye mwezi huu wa Septemba. So apart from that, issue nyingine ambayo imekuja ku take over ni baada ya rais mstaafu wa Marekani Barack Obama kuja kuposti picha vinguonguo vimaua maua fulani hivi, alafu kwenye picha akaandika Montero. Caption yake Lil Nas ambao mshukuru Barack Obama aliandika, "Oh my God, I'm trying not to cry. Thank you for the EL baby shower gift." Afu akamtagi Barack Obama. So kwa maswali ambayo amekuwa anakuja kwamba je, ni kweli kwamba Lil Nas ni mjamzito? So jibu ni no. Hizo pictures zilikuwa ni kwa ajili ya upcoming album ambayo inatarajiwa kutoka Septemba 17. Actually this rapper alitumia fake pregnancy kujitangazia kwamba ni mjamzito, lakini hapana, no, hizo zilikuwa ni kwa ajili ya album yake.
Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin TZA. Uingereza imeipongeza Tanzania kwa jitihada zake za kuboresha mazingira ya biashara, uwekezaji, haki za binadamu na utawala bora, jambo ambalo limeimarisha ushirikiano baina ya nchi hizo mbili. Waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Liberata Mulamula amesema hayo wakati wa mazungumzo kwa njia ya mtandao na waziri wa mambo ya nje wa Uingereza anashughulikia masuala ya Afrika ya Jumuiya ya Madola na Maendeleo, Mheshimiwa James Duddridge, ukiwa ni mtekelezaji wa mazungumzo ya awali kati ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na waziri huyo pindi anapofanya ziara hapa nchini. Balozi Mulamula ameongeza ya kwamba kutokana na mazungumzo hayo, Uingereza na Tanzania zimekubaliana kufanya kongamano kubwa itakalojumuisha wafanyabiashara na wawekezaji kutoka Uingereza ili kuja kuwekeza hapa nchini. Pia Balozi Mulamula ameishukuru Uingereza kwa kuiunga mkono Tanzania katika bodi ya ushirika la fedha duniani IMF, jambo lililowezesha Tanzania kupata mkopo wa masharti nafuu.